Vipi lakini hali yako unaendeleaje?
Naendelea vizuri kaka.
Unaendelea vizuri?
Mm, nashukuru.
Kitu gani umeona? Kitu gani kinakutatiza ambayo tunaweza tukakitafutia ufumbuzi?
Ukimaliza hii tiba kaka, unaweza ukanisaidia mtoto.
Mtoto,
Mm,
hiyo dawa kwa kweli mimi sijui, isipokuwa kinachonishangaza
mm.
nina watoto zaidi ya 9 wamepewa majina yangu kwa dawa hii.
Kweli
Sasa sema huwa sifuatilii, ila naalikwa, bwana, huyu mtoto tumempa jina lako kwa sababu tumekaa miaka mingi bila kupata mtoto.
kweli,
Kwa hiyo sasa hiyo changamoto nabaki na duaa tu na mimi hivyo hivyo. Nakutana na watoto wengi wakina Msigwa wengi kwa sababu hiyo.
kwa ajili ya hii dawa.
Lakini mimi sijafuatilia katika upande huo, ila na kumbukumbu ya watoto 9 ambao kuitwa wanaitwa Msigwa.
Mm. Kweli kaka. Mungu akusimamie tu kwa kweli.
Mwili hakuna kitu chochote kinachokusumbua au vipi?
Hapana kaka, ila kulikuwa na tatizo huu mkono ukianza kakianza kujitokeza nini fulani kama hivi nimepitiwa na mdudu alafu kanaacha kama alama fulani hivi. Sasa tangia nianze kunywa hii dawa alafu pakiweka hiyo alama panakuwa peusi. Kwa hiyo jana paka nanili pakaanza alafu pakapotea hapo hapo bila alama bila nini.
Okay.
Kwa hiyo imenisaidia kwa na huku. Kwa hiyo kikitokeza kakitokeza hapo kama kaupele utakuta huku kunauma, lakini wala hakukuuma tena.
Sawa.
Nakushukuru kaka, nitaendelea tu kusema asante.
Taendelea kusema asante.
Ama
Hadi leo ni siku ngapi umetumia dawa?
hii wiki ya pili.
Wiki ya pili, ambayo ni wiki siku 14 maana yake. Okay. Siku 14. Na kazi kidogo nimeona nimepata.
Sasa nasema namba ya huyu jamaa basi.
Haya, nitumie namba. Sasa tumepata negative lakini sio safi.
Eh.
Tumepata negative lakini kwa mbali kuna aina fulani ya kimvuli. Sasa ningekushauri unywe maji ya kutosha ili tukipata tupate negative nzuri.
Mm. Sawa. Asante kaka.
Kwa hiyo unywe maji ya kutosha ndani ya hizi siku, lakini kama kuna uwezekano una shida sana nyumbani au kwenye shughuli za kutafuta maisha.
Yaani kazi yoyote nyumbani?
Anasema muda mwingi unakuwa nyumbani au unakuwa uko katika mihangaiko.
Muda wote nipo nyumbani.
Basi jitahidi sana kama unapata senti angalau upate glasi mbili za karoti.
Glasi mbili za karoti kusaga.
Unatengeneza juisi ile unakunywa. Iwe nzito kidogo isiwe nyepesi.
Sawa kaka. Sawa kaka.
Unywe mbili, tukishamaliza hizo, mimi nafikiri wiki nyingine tunaweza tukapata negative nzuri sana ya kujivunia.
Asante kakaangu.
Kwa hiyo
Nakushukuru sana kaka.
hamna neno, tuombe Mungu tu.
Mungu akubariki.
Amina.
Nadhani siwezi nikasema sina cha kukulipa, lakini anayejua ni Mungu peke yake.
Mungu ndo kila kitu.
Na nakumbuka siku moja mama yangu, kuna mtu alimtamkia barabarani akasema, dada nakuletea zawadi. Alafu hiyo zawadi mama yangu hakuipata. Kwa hiyo yule mtu akaendelea kuwa anajificha, kila akiona na mama anajificha. Kwa hiyo nisiwe kama yule mtu aliyemwahidi mama yangu kuwa nakuletea zawadi. Asante kaka.
Okay.
Nilipima hospitalini, nakumbuka nilizunguka kupima kama mara 5. Kila nikienda wananiambia positive, kila nikienda ni positive. Kwa hiyo sijui tu Mungu akasema pekua, urudishe tena amani yako, ndio nikakukuta wewe.
Okay.
Kwa hiyo sina la kusema kakaangu, anayejua ni Mungu peke yake.
Mungu ndo kila kitu
Nadhani kukuweka wewe alikuwa na makusudi sana.
kabisa.
Na kuombea kakaangu, endelea kuwasaidia watu wengine kwa zaidi na zaidi. Asante.
Haya.